Mwakalebela pia amelitaka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhakikisha wanazifanyia kazi kesi zao mbili ambazo amezipeleka pale, ya mlinda mlango Ramadhani Kabwili ambaye yeye alitoka mbele ya vyombo vya habari akisema aliwahi kupewa hela na moja ya klabu hapa nchini kwamba asifanye vizuri katika mchezo wa Yanga dhidi ya Simba msimu uliopita. Na mbali na hilo pia Mwakalebela amesema kwamba kesi yao ya mshambuliaji wao Bernard Morrison ambayo ipo shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF nayo pia haijafanywa kazi mpaka sasa na hawajui sababu, kwa sababu kila kitu wameshakipeleka na nyaraka zote wamethibitisha, na hofu yao kubwa ni kwamba tunaelekea katika dirisha dogo la usajili, hivyo hizo nyaraka kama zitakuwa hazikufanyiwa kazi mpaka sasa hivi, ina maana Simba wanaweza kuzibadili kwa sababu dirisha la usajili litakuwa liko wazi na ina maana itaonekana amesajiliwa katika dirisha hili la usajili. Hivyo ameitaka shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF kuhakikisha wanaifanyia kazi mapema ili haki iweze kupatikana kabla ya Disemba 15 ambapo dirisha dogo la usajili litafunguliwa.
La pili ambalo ningependa mimi nilizungumze ni swala zima la kesi zetu ambazo tumezipeleka kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Kama mnavyofahamu ndugu zetu waandishi wa habari, sisi hatuna tatizo lolote na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, lakini tunachokiomba mara nyingi ni kwamba haki yetu tuweze tukaipata. Tuna kesi ya Kabwili ambayo tumeipeleka katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ambayo mpaka ninavyozungumza hatujapata majibu. Nyinyi wenyewe mnafahamu na ni mashahidi kwamba Kabwili alizungumza na sisi tulizungumza na tukapeleka barua. Tunashukuru wenzetu wa PCCB wametujibu, wanaendelea na utaratibu wa kufuatilia jambo hili, lakini kwa sababu tulikuwa tumepeleka kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF, tungeomba kwamba kuna uwezekano basi kesi hii iweze kusikilizwa kwa haraka na tuweze tukapata majibu na haki itendeke. Swala la pili, ndugu zetu waandishi wa habari, kama mnakumbuka, sisi tulipeleka kesi yetu kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuhusiana na swala la Morrison. Swala la Morrison tulisema kwa mkataba ambao upo sasa hivi, tulizungumza dhahiri kabisa na tukauonyesha wazi kwamba si sahihi na ni batili. Kwa tuliomba kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania tuweze tukasikilizwa na tuweze tukapata majibu ya mkataba ule kama ni sahihi au sio sahihi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnafahamu fika kabisa kwamba tangu tumezungumza na nyinyi tumechukua ni muda mwingi sana, ni zaidi ya mwezi mmoja au miezi miwili, lakini hatujapata majibu. Wasiwasi wetu ni nini? Tuna wasiwasi kubwa mbili. Ya kwanza ni kwamba tarehe 15 Disemba dirisha dogo linafunguliwa. Dirisha dogo likifunguliwa ni kwamba tuna wasiwasi inawezekana ule mkataba ukabadilishwa na kuwekwa mkataba mwingine, kwa sababu system itaruhusu hicho kufanyika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba rai yetu kubwa na ya muhimu kuomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania waweze kuitisha kesi hiyo mapema iwezekanavyo kabla ya tarehe 15 Disemba dirisha dogo halijafunguliwa. Na kwa nini? La pili, kwa nini tuna wasiwasi? Kama mnavyojua tuna kesi yetu CAS ya kuhusiana na mchezaji Morrison. Kule CAS katika kujidefend au kujibu, Morrison ameambatanisha mkataba ambao umesainiwa na pande zote za klabu ya Simba na yeye mwenyewe. Kwa tunapata wasiwasi kwamba mkataba huo uliopelekwa FIFA huenda ndio huo huo ifikapo tarehe 15 Disemba ukarudishwa kwenye mfumo. Kwa ndio maana tunasema tunaomba swala hili lisikilizwe kabla ya tarehe 15 ya Disemba dirisha dogo halijafunguliwa. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni mwenendo wa propaganda nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na mpira wa miguu. Kama hapa katikati mmeona propaganda nyingi zinakwenda, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili. Lakini napenda tuwaambieni kitu kimoja. Yanga ni timu imara. Yanga mwaka huu imesajili wachezaji wazuri. Yanga ina uongozi imara. Yanga ina wafadhili ambao wako imara. Na Yanga inafanya vizuri. Hatujapoteza mchezo. Lakini kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinaweza kuleta propaganda za kwamba kuna kuhujumiana, kuna kupanga matokeo, kuna kufanya hili na hili. Napenda niwahakikishie wapenzi, washabiki, wanachama wa klabu ya Yanga Africa na Watanzania kwa ujumla kwamba Yanga mwaka huu au msimu huu tuko vizuri na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa Tanzania. Haya maneno yanayozungumzwa na watu mbalimbali na wengine wana heshima kubwa katika nchi yetu, yaani maneno tuyapuuze. Iwapo kama wana uhakika na haya masuala ya upangaji wa matokeo au kuna hujuma yoyote, waje mbele na wazungumze, waje na facts wazizungumze ili mambo yote yaweze kwenda vizuri. Kwa mimi nilikuwa nasema tu kwamba Ukitaka kufanya vizuri kwenye timu, sajili vizuri, uwe na good administration, kwa maana ya kwamba na uongozi ambao unafahamika, uongozi uko vizuri, kila mtu anatenda majukumu yake, uhakikishe kwamba una timu bora inakaa kambini, ni timu ambayo inakuwa iko katika mipango thabiti. Ndio maana nasema Yanga tumefanikiwa. Mengi ataeleza Bwana Senzo ambao kwenye upande wake, kwa sababu ndio mambo ambayo mengi anatushauri, kwa hiyo atayazungumzia mengi, lakini napenda tu niondoe wasiwasi wana Yanga kwamba tuko vizuri na wategemee makubwa kwenye klabu yetu ya Young Africans. Lakini swala lingine ambalo tutalizungumza, tutazungumzia jinsi gani ambapo sasa tunaelekea sisi kwenye transformation, kwa maana ya mabadiliko. Tutazungumzia pia kwenye swala la Kigamboni ambapo atazungumzia Bwana Senzo, tutazungumzia na masuala ya uandaaji wa timu yetu. Kwa ndio maana nikasema kwamba ni vizuri tuje hapa tukutane na tuweze tukayazungumza haya machache ili kuweza kutoa nafasi kwa wananchi kuweza kuelewa kwamba Yanga yao inakwenda wapi. Lakini kikubwa na cha msingi ni kuambia tu wananchi kwamba Yanga iko imara na Yanga itafanya vizuri.